Taarifa kubwa ambayo imeonekana kuwashawishi wanachama ndani ya klabu ya Simba ni mara baada ya wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Mo Dewji, na hiyo ndio imekuwa nafasi ya chachu kwa kuweza kutolewa Try Again kwenye nafasi hiyo na kuondolewa kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo wanachama walionekana kabisa kwamba malengo waliokuwa wakiyataka hayakufanikiwa, licha ya kwamba taarifa zilikuwa zinapelekwa lakini hakuna utendaji uliokuwa unafanyika. Kwa hiyo kiuhalisia, kama hulikuwa hujui, ni kwamba wanachama ndo wamefanya propaganda na porojo mbalimbali kuhakikisha kwamba Try Again anaondolewa kwenye nafasi hiyo mara baada ya kuzungumza vizuri na kuweka vikao vya siri na mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Mo Dewji. Sasa unaambia mkakati sugu uliowekwa kwa hivi sasa na tena malengo na mkakati ambao upo kwenye ishu ya uwanja kwa wajumbe wapya tena, yani nikizungumzia ishu ya Mo Arena Simba, moja kati ya propaganda ambazo zilidumu kwa miaka ya nyuma, lakini taarifa ambazo zinaendelea kupewa nguvu na wajumbe wapya, yani akiongozwa pia na mwenyekiti ambaye ni Crescentius Magori, moja kati ya viongozi kwa hivi sasa kwenye upande wa wakurugenzi kwa mwekezaji, ni kwamba jambo la uwanja wa klabu ya Simba Mo Arena wameweza kupendekeza kwa baadhi ya wanachama kwamba waanze na uwanja utakaoweza kubeba watu 30,000, na hiyo ni nafasi ambayo wanaamini kwa mwanzo unaweza ukaisaidia timu. Yani hata kama kutakuwa na mipango mingine baadaye, basi hiyo itakuwa ni mipango ya ziada. Lakini kama kawaida pia BABRA Gonzalez ambaye pia ni mjumbe wa wakurugenzi kwa mwekezaji, pia na yeye the same ameweza kuungana pia na Crescentius Magori kwenye hili swala na huu mchakato, bila kumsahau pia Hussein Kita, moja kati ya wajumbe makini kabisa kwa mkurugenzi na mwekezaji pia wa klabu ya Simba ambaye ameweza kumteua, ni kwamba Hussein Kita naye anaungana na BABRA Gonzalez, bila kumsahau pia na Azim Dewji ambao wamejaribu pia kupeana majukumu kwenye swala zima la uwanja, na kila moja kwenye hili swala la uwanja wanahakikisha na kuweka ahadi kwamba ni jambo litakaloweza kufanyika ndani ya miaka hii mitano, yani kuanzia 2025 mpaka 2030. Na hata kwa Rashid Shangazi, Swedi Mkwabi, Zuli Chandoo na Profesa George Ruhaga, wote wajumbe hao wameweza kuungana na kukubaliana pia na viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba uwanja wa Mo Arena Simba unakamilika ndani ya miaka mitano. Na katika mwongozo walioweza kupendekeza na hata kwa wanachama, ili mradi pia kama majibu yatakuwa ni yes, waanze na uwanja utakaoweza kubeba wananchi 30,000, basi kwao itakuwa ni jambo zuri na jambo la mwanzo la kuweza kufanikisha pia uwanja na progress ambayo ilikuwa kwa miaka mingi kidogo nyuma, lakini haukuweza kukamilika, na ndio maana imekuwa ni sababu kubwa sana. Try Again aliweka ahadi nyingi sana, na huku akijaribu pia kutumia fursa ya uongozi wake kutojibu baadhi ya maombi kwa wanachama. Hivyo ndio maana pia wanachama wameweza kufanya figisu na kuhakikisha kwamba anaondolewa, na ndio maana hujasikia mwanachama yote akiweza kulalamika kuhusu issue ya Try Again kuweza kuondolewa katika uongozi. Ni kwa sababu tu Try Again alishindwa kuishi vizuri na wanachama, na ndio maana mambo yamekuwa tofauti. Unafikiri ni kwa nini kuna wakati hata baadhi ya wanachama wanalalamika kuhusu issue ya Murtaza Mangungu, alafu kuna muda wanakaa kimya? Ni kwa sababu tu Murtaza Mangungu pia na yeye ambaye ni moja kati ya viongozi ambao wanacheza kisaikolojia na wanachama wao, lakini Try Again kwa this time ameshindwa mpaka kufikia hatua ya kuondolewa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba Try Again ataondolewa katika nafasi hiyo, na pia kuletwa kwa wakurugenzi wapya kwenye idara ya wajumbe kwa mwekezaji wa klabu ya Simba ni jambo ambalo limekuwa ni kama surprise. Hakuna mtu ambaye alidhani tena BABRA Gonzalez atarejea kuwa katika nafasi ambayo kutakuwa na uongozi kama kawaida kwenye klabu ya Simba mara baada ya kuwa kwa miaka zamani kama Chief Executive Officer. Sasa mimi sina la ziada sana, ila nikupe tu nafasi ya kuweza kudondosha komenti zako kuhusu huu mchakato na huu mkakati wa